Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko Kilifi County, maeneo ya Mavueni, mtaa wa Madevu. Hapa ni karibu kwa Pastor Ezekieli, tukiwa na amiri wa da'wa wa Kiambu County Sheikh Ahmed Hussein hapa.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wa alaikum salam warahmatullah. Na tukiwa na Sheikh Said hapa, imamu wetu hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, basi ni safari hii na ahwali za mashambani kama mnavyoona na mnavyojua, ahwali za mashambani ni ahwali nzito sana. Watu wanaritadishwa, wengine wanaingia kwenye makanisa, Waislamu wanaingia kwenye makanisa wanaombewa na Pastor Ezekieli, na tutafika tuone mengi inshallah. Fuatilizia tu hapa. Tumefika barabara hii inaenda Shekhe, inaenda mpaka wapi barabara? Mariakani.
Tunaenda wapi?
Hii barabara inaenda mpaka Mariakani eh?
Oh, barabara inaenda mpaka Mariakani.
Tunaenda tunaenda Manyajani.
Pastor Ezekiel.
Naam, safari ni kama hiyo. Dawa tunafanya huku huku, alhamdulillah, muhadhara tunafanya huku huku, na ndio barabara ya kwenda kwa Pastor Ezekieli. Unasema Sheikh, hapa panaitwaje kule? Mitangoni, kwa Pastor Ezekieli.
Mitangoni. Mitangoni.
Mitangoni eh?
Mitangoni.
Lakini pia tutafika sehemu panaitwa Mwakuhenga inshallah.
Ah?
Hapo ndio hapo sema panaitwa
Anza shuka pale.
Oh.
Tunaenda hapa
Sasa ndio Mitangoni.
msitu wa kwanza ule pale, uko pale.
Huo msikiti kwanza ule pale.
Oh.
Alafu msikiti wa pili sasa.
Hata ile jumba la gorofa pia hapo ni lake.
hapa ndio maeneo ya Pastor Ezekiel.
Ndio maeneo sasa.
Kanisa lake liko hapa ndani eh.
Kubwa sana. Ekari 200.
Ekari 200.
Ekari 200.
Naona bado anazidi kujenga.
Sasa kokote mno kote.
Anunua. Msikiti uko wapi? Wapi? Angalia hapo nafasi uingie. Hiyo ni Masjid Mariam, mashallah. Tuko Masjid Mariam karibu kwa Pastor Ezekieli hapa. Alhamdulillah. Ustadh wetu yuaje huko eh? Alhamdulillah. Na huko ndo kwa Pastor Ezekieli, yale majumba.
Unaona pale ile gari ya red pale unaingia kwa ndani hivi sasa.
Oh, kote kule. Oh, majumba yake yale. Subhanallah. Allah. Vipi hali yako Sheikhuna? Alhamdulillah. Yani nikasema Sheikh wangu yuko hapa. Anafanya subra ya hali hii. Vipi hali yako? Alafu hizi sura niliziona Kilifi wapi? Khairati wapi? Kwani kwa Sheikh Hamisa mlikuwa wapi?
Pengine
Hatujapatana mahali. Kama kuna mtu
hata huko sehemu za bara pia amefundisha.
bara maeneo gani?
Mweleze.
Oh, Kapsabet.
Kapsabet. Kapsabet mashallah.
Ya msikiti mkubwa.
Mimi naitwa Sharif Muhammad.
Eh.
Ni yule msikiti pale chini.
Kwa chini kule chini kule. Oh, Kabobo.
Tena nilikupigia simu ili ukujie pale, lakini sasa ikawa
Tuna muhadhara kule. Tuna muhadhara wa mawaidha na dua alhamdulillah.
hatusikizani ili uje, lakini sasa nikakujaribu nikasema leo wacha tumtembelee huyu.
Watu tulikuwa nao hapo alhamdulillah. Hata leo tumemaliza.